E bwana, mwanadada Wema Isaac Sepetu amerudi tena na kipindi chake na kipindi cha mwisho alifanya yeye na Lavalava eh?
Alikuwa na Lavalava ya ndo kipindi kile watu walijua kwamba atakuwa na Diamond bana.
Yeah.
Baada ya kutangaza basi atakuwa na mgeni special kutoka WCB, watu wengi macho akawa kwa Diamond, kwa Diamond, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku kuja kuonekana Lavalava kwenye kipindi cha Cook with Wema Sepetu.
Kutoka WCB. Kweli.
Kwa hiyo tena kimerudi kilistay kama wiki moja wiki mbili hivi eh. Wiki mbili alikuwa hajafanya kazi.
Yeah, wiki mbili pasipo kufanyiwa kazi so
Kwa hiyo tena amerudi kwa mara nyingine tena katika mwendelezo wake wa Cook with Wema Sepetu.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo tena na leo alikuwa anatuinform kwamba na leo atakuwa na mgeni, lakini hajamtaja ya wiki hii.
Ya wiki hii ya. Sasa e bwana, kama tunavyotambua kwamba hiki kipindi bwana waga kinarushwa kwenye app yake ambayo unaenda kuipakua kule Play Store na nini. So ameweza kutease kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba wiki hii pia ana mgeni rasmi na akasema kwamba mapenzi tele sana tu kutoka kwangu na kwenu, kuja kwenu, na wiki hii tutakuwa na nani? Anasema kwamba ni katika Cook with Wema Sepetu na tunarudi katika hali yetu ya kawaida tukiwa tumemaliza vizuri mfungo wetu wa Ramadhani. Anasema kwamba ila nimekuwa naongea siku hizi, utangazaji umenikaa kweli. Anasema kwamba siku hizi anaongea sana kwa sababu utangazaji design kama umemkaa. E bwana, hapo hivi ni mara ya kwanza kipindi anatuonesha kwamba kipindi chake kimerudi baada ya kutulia ndani ya wiki mbili tatu bila kufanya show yoyote na mtu yoyote. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusanue ni kwamba kwenye huu ujumbe ambao Wema Sepetu ameweza kuleta leo, pale chini kuna comment hivi ambayo Wema Sepetu ameweza kumjibu shabiki mmoja na imezua gumzo kwa kweli mitandaoni. Watu wengi walikuwa waamini kama Wema Sepetu bwana anaweza akasema hivyo, au sio?
Ya kabisa.
Juzi tulikuletea kwamba Gigy Money aliambiwa kwamba aende akaajiliwe pale, yani Gigy Money aliambiwa kwamba aende akasainiwe katika record label ya WCB, lakini Gigy Money aliweza kutoa shiti kwa yule shabiki na kumwambia kwamba mimi siwezi kushikiwa pesa zangu, au sio?
Shabiki kiwa pesa zangu
Maana yake ni kwamba yeye Gigy Money alikataa katu katu kwamba hawezi kushikiwa pesa zake, hawezi kufanya kazi chini ya uangalizi wa mtu fulani, kwamba yeye anaenda kupiga show alafu pesa anakuja kupokea mtu fulani alafu yeye anapewa kitu fulani. No. Kwa hiyo Gigy Money baada ya kusema vile design, kama watu wengi wakasema dah, Gigy Money bwana, imekuwa kwaje bwana, mbona mnakataa WCB na vitu kama vile. So huyu alikuwa ni Gigy Money, lakini vile vile Wema Sepetu na yeye pia leo ameweza kuulizwa hilo hilo swali, kwa sababu kipindi kile ambapo Wasafi inaanzishwa au Wasafi Media inaanzishwa, kuna skendo skendo ambazo zilikuwa zinavuma kwenye mitandao ya kijamii. Hata Wema Sepetu alishawahi kuongelea kwamba anaweza akawa na kipindi pale, au sio?
kwamba anaweza kawa aliwahi kusema kwamba nitakuwa naweza nikawa na kipindi pale Wasafi TV ambayo itakuwa nakirusha kwa watu, yani alikuwa ana promote kama vile kwamba na mimi nitakuwepo pale Wasafi
Na mimi nitakuwepo pale Wasafi TV. Kipindi hicho ndo Wasafi TV natafuta watangazaji na nini.
inaanza inatafuta watangazaji
So watu walikuwa na shauku sana kumuona Wema Sepetu pia yupo ndani ya mjengo.
ya
Lakini baada ya ile kukamilika Wasafi Media yote, design kama Wema Sepetu hakuonekana.
kuonekana tena
Unaona hakuonekana kabisa na hatujui project zake zilishia wapi za kutaka kuwa na kipindi pale. By the way, tunajua Wema ni mmoja kati ya masuperstar ambao wanapendwa sana kwa sauti kake kale na nini, so angekuwa labda ana present kitu fulani basi kingekuwa kinaenda kwa ukubwa sana, lakini ndio hivyo hakuonekana.
ya inaweza sana
Tatizo ni nini? Hakutuambia. Unaona eh? Baadaye ndo akaja akaibuka na hii app yake ambayo anakuwa ni post ana app yake hiyo ambayo inapatikana Play Store, anaweka kule content zake na nini, so movie zake, sijui series tofauti tofauti, interview mbalimbali ambazo anakuwa, kwa sababu Wema Sepetu sasa hivi afanya hata interview na waandishi wa habari, interview zake anafanya yeye mwenyewe alafu anaiposti kule, au sio?
zote movie zake zote kila kitu ya naiposti
Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba mashabiki wana hamu kubwa ya kutaka kujua kwamba why Wema Sepetu hakuwa pale, yani hakwenda pale Wasafi Media, lakini vile vile kwa nini hichi kipindi asikipeleke kule Wasafi Media kikao kinapiga pesa kule. Sasa kitu ambacho leo Wema Sepetu ameweza kuulizwa, huyu ni anaitwa Hamza Madai, ameweza kumuuliza kwamba sasa unasubiri nini kwenda kuomba kazi Wasafi? Unaona kwamba sasa unasubiri nini kwenda kuomba kazi Wasafi? Kwa sababu hapa chini ameambatanisha na ile kauli yake ya mwisho kwamba ila nimekuwa naongea siku hizi, ila nimekuwa naongea sana siku hizi, utangazaji umenikaa. Akaweka vimoja fulani kama vya kujiuliza hivi na kushukuru na kucheka. So huyu jamaa akamwambia sasa unasubiri nini kwenda kuomba kazi pale Wasafi?
ya
Akaja akajibu kwamba Wema Sepetu kwamba nimejiajiri mwenyewe. Unaona eh? Kwamba nimejiajiri mwenyewe, maana yake inavyoonekana ni kwamba yeye pia hataki kwenda pale.
hataki kwenda pale.
Lakini vile vile kuna shabiki mwingine ambaye alijitokeza na kumuuliza kwamba uko vizuri sana katika swala zima la utangazaji. Anamwambia uko vizuri sana, hebu timiza ile kauli yako sasa, ile ambayo watu walikejeli ya kuwa nitakuwa na kipindi Wasafi TV. Unaona kwamba anamwambia kwamba hebu timiza sasa ile kauli yako ambayo watu walikejeli ya kwamba nitakuwa na kipindi pale Wasafi TV. Wema Sepetu alikuja kumjibu na kumwambia kwamba sasa na hii platform yangu ya app nifanyeje? Kila mtu awe na chake, ndo pambe. Anasema kwamba don't you think? Na kama ikitokea basi haiwezi kuwa kipindi hiki jamani. Hiki ni cha kwangu na app, na Wema app tu. Unaona eh? Kwamba inavyoonekana ni kwamba Wema Sepetu hata ikitokea aenda akaajiliwe pale Wasafi, hata yapeleka hiki kipindi chake.
Yeah. Wasafi TV. Kipindi chake cha Business.
Anasema hiki ni kipindi chake na kiko kwenye Wema app tu, au sio?
Up to, yeah.
Na anasema kwamba kila mmoja akiwa na chake ndo mambo pambe bwana.
Ndo pambe kabisa.
Si kwamba labda unaenda kujipendekeza tena kwa mtu na nini unafanya kazi chini yake. So Wema Sepetu anadai kwamba mtu ukiwa na chako ndo mambo yanakuwa pambe. Watu bwana wanachukia kuajiliwa.
Hawapendi kwa sasa hivi, hawapendi. Unajua bana, kama mtu umeshaweza kujibrand wewe mwenyewe kwa na biashara yako ya kufanya, inakuingizia hela. Unajua mtu aliyejiajiri tofauti na mtu aliyeajiriwa.
Kweli.
Mtu aliyejiajiri anaweza kaenda kazini au asiende, lakini mtu aliyeajiriwa itakupasa tu uende, na kama siku uendi utoe taarifa, maelezo ya kutosha kwamba mimi siji na hesabu ya na hii na hii na hii, umeona?
Kweli.
Afu na ile kuna nini asubuhi wai mara fanyaje usaini, vitu kama vile. Kwa watu wengi hawapendi kuajiriwa, waseme tu ndio hivyo kwa sababu tu ya nafasi, sometimes na mtaji, mtu anakuwa hauna mitaji ya kuendesha nanili vitu vyako mwenyewe. Ndio maana watu wanaamua kuajiriwa bana.
Kweli.
Kwa hiyo Wema bana kama vile kapinga bana kauli ya
Lakini Wema Sepetu kapinga kwa hali hiyo, maana yake ni kwamba hana mpango wa kwenda pale.
hana mpango wa kwenda pale kufanya kazi kwa chini ya mtu, unaona? Afu akaajiriwe na mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake, kwa hiyo anataka bosi wake na haiwezi ka make sense.
Design itakuwa kasheshe hiyo.
Kwa yeye anavyoona nahisi kwamba ni leo hii tena Diamond ndo akawe bosi wangu, yani wewe mwisho wa siku ananihesabia hela, ananiambia chukua hapa hela, mshahara wako umetoka, sijui unapewa hela. Anaona kama vile kitu ambacho akija akiingia clean.
Okay, kweli.
Yeah.
Lakini pale awali sasa zile skendo za yeye kutaka kwenda pale sijui zilikuwa za ukweli, sijui alikuwa bado haja
Na yeye mwenyewe aliconfirm, na yeye mwenyewe alisema kabisa, alithibitisha kwamba atakuwa na kipindi pale Wasafi. Sasa huenda labda walimshauri marafiki kwambia sasa wewe utakapoenda kuwa chini ya Diamond tena, mtu alikuwa mpenzi wako, alafu tena kwa akawe bosi wako, leo uanze kumuita bosi, vitu kama vile. Kwa hiyo ina make sense.
Yeah,
Huenda ndio maana alibadili maamuzi yake na akaamua kupotezea kabisa issue ya kuajiriwa pale Wasafi.
alibadili maamuzi yake. Naona hapa watu ni wengi. Huyu hapa anasema kwamba good answer Wema. Kuna mwingine akasema kwamba fact, alafu akaweka vimeji fulani vya fire. Kuna mwingine akasema kwamba ndio maana nasemaga wewe ni mke halali wa Bwana Dai. Kwamba baada ya kutoa hilo jibu kwamba yeye bwana hawezi kwenda pale kwa sababu amejiajiri mwenyewe, huyu hapa anamwambia kwamba ndio maana mimi anasemaga kwamba wewe ni mke halali wa Bwana Dai. Kuna mwingine akasema kwamba oh, kuna kitu sielewi kwenye app yako Wema, hebu kifanyie kazi. Wema Sepetu akaja akamwambia ni kipi ambacho ukielewi baby? Unaona, unajua tu majibu tu Wema bwana ni tu majibu fulani hivi tu ambao tu ukipewa kweli unahisi yani wewe ni mteja ambaye unajaliwa sana.
Esther huyo ananielewa mbona? Sana sana.
Anasema umeshindwa wapi usaidiwe baby?
Yaani
Yani fresh yani, au sio?
ya, yani
Ya, yani unapewa jibu la kimahaba.
ya, yani
Jibu fulani ambalo linaweza kukupoteza.
ana kauli za wale customer cares wale wa Voda, Tigo, Halotel. Unajua ukiwapiga wale madada wanakuuliza una tatizo jingine tena tukusaidie labda kaka, vitu kama vile unasema hamna.
Lakini sasa Wema hakuiti kaka wala dada, anaita baby.
Anakuita baby. Kwa hiyo lazima ujisikie faraja.
Baby. Ujisikie amani.
Sema mimi bana, nichukua hata app yake.
Unasema kwamba hapa ni download hata map 10 hapa, anaweza akaniona hapa.
Kila kitu kona unachukua simu ya watu na download app ya Wema unaweka mwambia hii app ni nzuri bana.
Lakini ile hapo bwana sio bure. Unalipia 3,000 kwa siku, kwa mwezi. Unalipia 3,000 kwa mwezi ambapo kwa mwaka ni 36,000. Ijapokuwa kipato chetu kidogo kiko juu, lakini yani kiko chini. So, sorry, kipato chetu cha Watanzania kiko chini sana, lakini inabidi tujitahidi ili kuweza kujipusha hapa na pale na nini, unajua zile ya kule na yeye kuna vitu fulani ambavyo analipia na nini, so ndio maana kidogo anaamua kutoa kitu fulani, yani kwamba mteja atakapo au mshabiki yake atakapokuja kupata hicho kitu au app yake, basi inabidi atoe ka pesa kidogo.
Ya kweli.
3,000 kwa mwezi bwana, nadhani iko ndani kabisa ya uwezo wa Mtanzania, au sio?
Ya kabisa ya.
Iko ndani ya uwezo wa mtu kama una smartphone.
Possible unaweza kama kweli shabiki. Ya.
Yani kama una smartphone tu, maana kila hapo uwezo ukaipata kama una simu hizi za touch, au sio?
Ya kweli.
Lakini kisimu wanaita simu za button.
Haiwezekani.
Lakini kama una smartphone maana yake ni kwamba wewe una uwezo wa kutoa 3,000 pa mwezi.
Kwa mwezi hapo.
Kwa sababu Smartphone kwanza kuna bando ambalo kila siku unaweka. Sasa hivi naona hata Voda na mitandao minginezo yani kupata MG, nali data za au MB za 500 unakuta ni ndogo sana.
Matumizi. Sana wezi kwa yani tosha.
Ndogo sana. Kwa hiyo kwa siku automatic lazima utatumia tu buku au manake kama kwa siku unatumia buku, manake ni kwamba ukijikataa tu siku ngapi, siku tatu, uka download hiyo app ya Wema, au sio? Manake utaangalia mwezi mzima bure, au sio?
Kabisa. Yeah.
Wewe kazi yako labda tu ni kuweka kabando kale nini, unakuwa na cheki pale, maisha mengine yanaendelea. E bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini.